Welcome back to KTN Friday Briefing. Now, tonight's guest anchors have done and continue to do great things. They are two ordinary men who have taken it upon themselves to do extraordinary things every day for the last 2 years. Matatu driver Josephat Mwangi and his conductor James Njau have been picking and dropping their passengers who happen to be persons with disabilities from their homes to their place of work. Now, according to Mwangi and Njau, they do not charge an extra cost for this kind act, but do it out of compassion. Well, their story hit headlines this week, and tonight we have this amazing man in studio. As you can see, there they are at work every single day for the last 2 years. That's what they've been doing, helping persons with disabilities get from their homes to their places of work. And I'm talking right to the doorstep of both the office and home, basically to ensure that they are safe, they do not have to cross any roads, especially most of the offices being along the Waiyaki Way. At least these two extraordinary gentlemen ensure that the people who they carry, the persons with disabilities, are safe and get home safe and sound. There you see them in action, just doing what they say they were called to do, and also challenging the people who are in the same industry as them to do, to have acts of kindness and to ensure that we all know that we can always do something in our own small way to make the other person's life better. And of course, we have them in studio as our guest anchors, and I want you now to meet them. Asanteni sana kwa kuja.
Asante.
Asante.
Tumeona pale mko sasa kazini kabisa. Niulize Mwash, acha nianze na wewe. Wanakujua sana kama Mwash.
Sawa sawa, ndio.
Ilifikaje mpaka mkasema hii ndo kitu ambayo mnataka kufanya? Ili mlianzia, ulifikiriaje? Nani alikuja na hiyo idea?
Hao watu tulikuwa tunawabeba kutoka kwa hiyo stage, lakini saa ingine wanakuja wamenyeshewa. Unaona mtu anatembea na crutches, hata hawezi beba hata mwavuli akijibebea. Sasa ndio tuliona at least hata tuweze kuwasaidia, tuwe tunachukua huko wanatufanyia kazi before sababu kutoka hapo mpaka kwa stage ni kama half a kilometer hivi. Tuliona afadhali tuwe tunaenda kuwasaidia kuwabebea huko wanatoka.
Njau, na vile wewe mwenyewe vile ni Mwangi alisema Njau, wacha tuanze hiki tusaidie hao ma sisters wetu, ma brothers wetu. Vile ni kitu alikuambia alafu ukasema sawa tuanze, ama pia ulianza kuuliza ai kweli tufanye ama tusifanye? Ulikuwa already uko sold na hiyo idea?
Hapana, ni wakati tulikuwa tu tunafanya kazi pamoja na yeye. Sasa wakati tulianza kuwabeba, wakati wa sasa niliona wana struggle kuingia kwa gari, hata hiyo jambo ikaniingia ndani ya moyo wangu nikasikia uzito. Nikaona hawa ni watu kama sisi. Ndio tukashikana na Mwashi tukamwambia kwamba hii ni idea mzuri, tuko tusaidia watu, lakini tusitegemee kulipwa hata na mwanadamu. Tufanye tu kama vile tuwachukue kama abiria wengine ambao huwa tunawabeba kawaida. Lakini hawa watu wa treat special kwa sababu ni watu ambao wana ulemavu. Sasa hilo jambo tulichukua kama jukumu letu, tukasema kwamba tu tukiwasaidia tusingojee malipo hapa duniani. Yeah.
Na ile kitu swali watu wengi wako nayo ni hao watu wanawalipa pesa mingi kushinda abiria wa kawaida ama ni aje?
Hao tunawalipisha tu fare kama ya kutoka stage kwenda hapo. Sasa tuhesabu hii time tunaenda kuwachukua. Ile jua najua ni watu wanaingia polepole, wengine wanabebwa waingie kwa gari. Hatuhesabu hiyo yote labor ama time hiyo yote tunachukua. Tunawalipisha tu kawaida, bei ya kawaida ya kutoka hapo.
Nataka tuendelee na kuongea hiyo historia vile mnafanya kazi yenu, lakini kwanza nataka kujua yani ilifikaje ukajipata yani wewe ni driver, wewe ni conductor, ilianzia siku gani? Ilianzia wapi? Njau?
Mwashi tumeanzana, tumetoka naye mbali sana. Wakati mimi nilikuja Nairobi, yeye aliweza kunikaribisha huku Nairobi kunifunza kazi ya matatu. Lakini Mwashi amekuwa na roho ya binadamu kabisa maishani mwake. Hajai niacha nikiwa bila kazi. Tulikuwa tunafanya kazi naye kabisa vizuri. Ndio.
Na Mwash, hii kazi ulianzia wapi? Ni kitu ulikuwa unataka kufanya tangu utotoni ama ni aje ulijipata mpaka ukakuwa driver wa mat?
Mi sasa ile nilimalisha shule, niliona hakuna dalili ya kuendelea zaidi ya hapo. So ile nilimaliza hapo form 4, nikaona sina dalili ya kuendelea.
Sasa nijua nikaa kishagi kidogo, nikaona hapana, afadhali uende kidogo, tembea kidogo ujue dunia. Sasa nikajipata niko Nairobi. Kuingia Nairobi, mimi nilijipata niko kwa matatu. Sasa nimekuwa nimefanya hiyo zaidi ya miaka 10 kwa matatu.
Na changamoto gani ambayo mliweza kupata? Ni kazi mlianza tu hivyo na ama kulikuwanga na challenges mlipata sasa ile mlikuwa mnataka kuanza?
Challenges zilikuwa mingi. Kwanza kama mimi sasa hilo niliingia huko, ukiwa mgeni kulikuwa kubaya sana. Na watu walikuwa baya sana. Mimi sikuwa natembea na pesa kwa mfuko. Walikuwa wanachukua yote. Sasa unajua.
Oh, ukienda raundi sasa oh, wanakupata mahali wanakuibia.
Hata ukifika kwa gari, before ufike kwa stage pale wanakuaga. Unajua wanakuaga sana sana kwa terminals. Sasa inabidi unapea dereva pesa ili umechukua before ufike hapo, juu atachukua. Walikuwa watu wabaya sana. Sasa kulikuwa na challenges mingi, wao na kuchapa nini na nini mpaka yeah, wanachapa saa ingine juu wanaitisha ile unajua pesa ya kuingia kwa uwanja.
Challenges ni nyingi. Mpaka kuchapwa.
Unajua huwezi enda kwa boma ya mtu uingie hivi.
Huwezi.
Eh?
Lazima ufuate hiyo njia hii.
Lazima ufuate lazima, lakini lazima utoe at least nafikiri kuna kuangamifu mahali mingi.
Utoe kitu.
Ukienda mahali ukuta watu unatoa kitu ndio ingie. Sasa sisi sasa hilo tulikuwa kubaya kushida, siku hizi hakuna maneno mingi.
Na sasa tukikuja sasa hivi vile mnafanya hii kazi ambayo mnasaidia persons with disabilities, watu wengine wa matatu wameona yenyewe mnafanya hii kazi, kuna watu wengine wako inspired kuwaona mnafanya hii kazi, wao wanasema nini?
Lakini wanafurahia. Unajua kukosagi mwingine mara, lakini wale tumekutana nao wanakuwa wanatufurahi sana, hata wametupongeza. Wanasema at least kwa matatu kuna kitu inaonekana positive.
Positive.
Yeah.
Aha. Njau, na nikikuja kwako, ni nini ambayo kila siku ukienda nyumbani after umeshasaidia hao watu wote, ni nini unaenda nao nyumbani? Una feel aje ukienda nyumbani ukijua umesaidia watu wote? Ulisema mbeleni unaitwa sasa hero.
Mimi nikienda nyumbani huwa namuomba tu Mungu kwamba nilindie familia yangu. Kwa sababu mimi hawa wanadamu pia ni brothers na masista zetu. Unaona? Sasa mimi wakati nimewasaidia huwa inanipea changamoto sana juu najuanga ni kuna jambo ambalo nimetenda ambalo hata naweza nikasimamisha mbele ya Mungu kusaidia wanadamu wenzangu kabisa.
Ah, hiyo ni vizuri. Na nikikuja sasa hivi vile mko, ni nini ambayo mnaweza penda kupata ili muweze kuendeleza hii kazi yenu vizuri na pia muweze kusaidia watu wengi, sababu kwa kweli ni watu wengi wanahitaji usaidizi kama wenyu. Ni nini ambayo mnaweza taka sasa hivi currently?
Mimi nikiulizwa pande yangu, tukiangalia kama sasa taifa la Kenya hivi, ni ngumu sana kupata ile gari ambayo ni accessible to disabled persons.
Kupanda.
Unaona? Sasa kama unaweza kuwa na gari kama hiyo ambayo unaweza ukipata watu unabeba kwa urahisi, hiyo ndio ingekuwa kitu ya maana sana.
Kwa hivyo ni gari ambayo inaweza iko accessible kwa watu.
Yes, accessible.
Njau, kuna kitu ambayo unaweza taka ifanywe ili kazi yenyu iwe rahisi?
Nilikuwa naomba hata mimi nilikuwa nataka kukuja na kuwe na gari hiyo yenye inaweza kuwa na njia mzuri ambayo mtu mwenye mlemavu anaweza kaingia kwa hiyo gari hata akiwa na wheelchair yake bila kukunja. Unaona? Na serikali pia itoe more funds kwa watu, kwa people with disabilities na warecogniziwe kama watu pia.
Napenda hivyo. Na kwa sababu hivyo tuko na surprise tunataka kuwapatia hii jioni hapa KTN. Nataka kuleta David Ole Sankok ambayo ni chairman of the National Council of People with Disabilities in Kenya. He's coming down. He had planned for something, of course. You've heard what they are saying, what they need right now to be able to help more and more people. Thank you very much, David, for coming in.
Yeah. Yeah, thank you.
Welcome, welcome, sir.
Yeah, asante sana.
Just have a seat. Just have a seat.
Yeah, thank you.
Yes, yes, yes.
Njau, ni aje bwana? Hey.
Nzuri.
Mwash, ni aje? Hey.
David, thank you so much. I would like to know maybe very briefly what you think, excuse me, what you think of what Njau and Mwash are doing.
What I think is that they are God sent, they are angels, and we only pray that God To help them. Because of they have done is not something that is normally done by any other human being. They have done an extraordinary job. We just noticed accidentally when we were moving around, we saw them helping persons with disability in our place of work, that is in our offices. And we took just the shots. When we took the shots, we put it on social media, on my Facebook page, and it went viral. There was a lot of likes and other things because this is a noble thing.
Yes.
So we thank God that they are here with us.
Okay.
And actually, I decided that I will surprise them.
Yes, let's get the surprise.
One,
The first thing, what is the first thing?
the first thing is that since we are in the era of technology, I decided that I'll come with a phone that is a smartphone.
Wow. Wow, wow.
This smartphone, you can Google the location of persons with disabilities, so that if they say they were in Kawangware, then they can actually Google where they are, and then you know our roads, then the map will show itself, and then it will, the Google Maps, and then just turn left, right, right, left, until they see the person with disability, because we are normally highly noticed because of our whole wheelchairs and others.
Okay. Wow. Wow. Yes. The Google Maps. Wow. Highly noticed.
So this one I'll hand over to Njau.
Wow. Wow. Great.
This is for both of them to use in their matatu.
Wow.
So, Njau.
Thank you, Jesus. Hey, God bless you so much. Thank you, thank you, thank you.
Oh.
Yeah.
Yeah, you're welcome.
May God bless you abundantly.
Yeah.
Yeah, I'm very overjoyed.
Wow. Thank you so much, David.
Yeah.
I mean, this is going to go a long way in helping persons with disabilities.
Yeah.
Mm-hmm.
And again, that is not the end.
There's something more.
Yeah, there is something more.
Yes.
Where we have this,
The bombshell. Uh-huh.
we have sat down as a council with my CEO, Honorable Gabo, and we decided that there is normally money for economic empowerment, and the persons with disability have been assisting, they can join a group because the government can give economic empowerment funds to a group of persons with disability, which is owned by 70% persons with disability.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Okay. Okay.
Since there are two, and they normally take around 10 of them, that means if they join a group of around 12, then the persons with disability will own 70% of that group.
Mm-hmm. Okay. Yes.
And then we will buy them a good bus that will be a model of accessibility in this country,
Yes. Wow, that's good. Wow, that's good. I can see Mwangi has a big smile on his
so that
Yeah, it's office.
face.
at least when we say accessibility and that our transport and public transport can be accessible, then we have a model that will be sending other SACCOs to go and emulate from.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Okay. Wow, great.
Because it coincided that on 15th
Mm-hmm. Mm-hmm.
June this year, that is only a few days from now, the expiry of the grace period of accessibility to public transport, to buildings, and to information by persons with disability.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay.
I first of all thank KTN, and I'm sure there will also be a surprise for KTN.
Mm-hmm.
That means there will be a certificate of recognition to KTN because of the sign language interpreter.
Wow, great. Great. Great.
Other media groups don't have the sign language interpreter, and I can assure them by 15th midnight, I'll now start cracking.
Mm-hmm. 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 Something is going to happen.
Yes.
Great. Thank you so much, David. You're doing a great job. Mwash, Njau, yani congratulations. I hope your tab mmepata and the new bus that you'll get will come there to cover. I hope itasaidia, yani msaidie more and more people na Mungu aendelee kuwabariki.
Asante sana.
So for now, nataka Mwangi.
Okay, thanks.
Mwangi, nataka tukuje tufanye kitu na wewe. Kuja. Njoo, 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 njoo. Sasa unajua mimi nimesoma news.
Okay.
Sasa nataka pia wewe upate opportunity ya kusoma news.